Wewe mwanangu unanipigia simu mwanangu, ipo kwenye harakati vipi zina? Zina issue gani? Kuna mchongo gani?
Oh mwanangu, nina bonge la furaha mwanangu. Yaani bonge la furaha, wewe mwenyewe utakuja kuifurahia. Huwezi amini mwanangu. Tulikuja hapa sasa wawili mwanangu. I'm telling you when you come back TZ, gone three of us. Hata bi mkubwa akituona yani sisi tunarudi. Atashangaa. Hey! Vijana wangu sio walikuwa wawili, wamerudi watatu. You know what? Mwanangu kule demu wangu yule princess. Kaka kama kitamu kale kama chebe machebe. Huwezi amini mwanangu kana mimba ama ni father. Naenda kuwa baba mwanangu, naenda kuwa baba, naenda kuwa na kitoto mwanangu. Alafu lazima ndio atakuwa anafanana na mimi. Yaani janja. Umeona? Alafu unajua mimi wakati mwingine nilikuwa nafikiria labda mimi sizai. Unajua mimi nishapiga piga sana mademu. Hakuna hata demu moja siku kuniambia, "Oh, Jasini nimemiss period yangu leo." Nilikuwa najua sizai. Alafu boom. Bibi anakuja ananiambia na mimba. And I'm sure she's not lying to me. Hanidanganya. Ndio hajawahi kunifanyaga ni machepele lakini hajawahi kunidanganya, lazima ni kweli. Ana mimba. Nakuja kuwa na mtoto mwanangu. Oh yeah. Wewe sikutanii. This is real man.
Hivi Jasini, wewe una akili timamu kweli?
Ah.
Una akili timamu au ubongo umejaa shahawa tu? Yaani mwanangu mimi nakuunganishia mademu ambao mwanangu wana mawe, mademu wana channel, mademu wana determination kubwa ya maisha mwanangu. Unaenda unaharibu yani hivi hivi mwanangu, unaenda kutia mimba watoto wa chuo. Ah, hivi Jasini. Kwa mimi huu wakati wote ambao mimi nachora hizi rada za maisha mwanangu, wewe unielewe yani. Hakuna mamake mimi na mashikaji ambao akili hawana yani.
Ah. Lakini si mtoto tu ah.
Yaani it's not a wonder. Mimi nimekaa jela miaka 6 mwanangu, nakuta upo katika hali ile ile. Just take a look mwanangu. Within few weeks mimi na make movements mwanangu for your ass. Na make movement for your own ass mwanangu kuendelea. Leo unakuja mwanangu unatia mimba mtoto ambaye hata oya. Listen,
Oh mwanangu, asisuelewe mwanangu, sio kama mimi ah.
listen to me very careful mwanangu. Kama unataka maendeleo, kama unataka kusonga mbele na mimi, mwambie huyo mwanza akatoe huo uchafu. Kama kweli unataka kuendelea na madili ya kuendelea kwenye maisha mwanangu, kupiga hela, kupiga michongo ya maana. Watu wote mwanangu, oh, mimi na washikaji kibao. Once walivyoanza kutengeneza familia mwanangu, walipotea. This is not a joke. Once unavyoanza kutengeneza familia mwanangu, ushaharibu. Yaani mpaka muda huu ninavyoongea mwanangu, wewe umenitibua mavuzi yote mwanangu, umenitibua mwanangu.
Oh, sikia, tuliza makuzi yako, tulia basi. Mimi nitaongea na yule demu, mimi nitampanga na beba sasa akaitoa mimba. Ah, ananielewa mwanangu. Yule maza ananielewa kinoma, mimi napiga sana, nishamkausha sana maji, hawezi kukataa.
Umeshaanza kutafuta michongo mwanangu inanyoka, rafiki yangu, ma superstars, ma models ambao wana hela rafiki yangu, afu unaanza kuleta mambo ya ajabu rafiki yangu. Ah, ndio jamaa kumwake ni bogus kisenge yani.
We kumani, si nishakwambia mwanangu utamwambia tu ile mimba sasa.
Yaani wewe
Sasa kwa na mimba unalaumu hawa. Laumu shawa zangu sasa.
Amina kuna mwewe kumamake.
Nimefanya nini mama? Sasa mimi nilikuwa najua mwanangu huko na huko na tombo unamwaga nje.
Ah, msenge kumamake akili ya mwanangu.
Sasa basi tunapofanya hizi kazi tukate mapumbu basi zisiwe zinatoka. Ah, ila kweli mwanangu. Pia kuwa na mtoto hapo. Ah, itakuwa mambo mengi. Ah. No. Jamani naongea kweli, japokuwa naongea pumba sometimes. Wale mpigie umalaya sasa hivi.